Mawakala wa shetani.
N'abakozi ba Shetani.
Waganga wa kienyeji wanajua nani kaokoka.
Abapfumu barazi ati ninde yakijijwe.
Wawangaji wanajua nani ameokoka.
Abakinzi baramenya bati naka arakijijwe.
Kwa ujumla, nguvu za giza zinajua nani ameokoka.
Muri rusangi ububasha bw'umwijima buratahura ati ninde akijijwe.
Sikiliza nikwambie, kuna jambo moja ambalo linanisumbua,
Umviriza ndakubwire, hari ikintu kimwe kingora,
ni vile ambavyo mtu anaweza kuwepo kanisani miaka mingi
ni igihe umuntu ashobora kumara imyaka myinshi mu ishengero
na anajua hajajazwa na Roho Mtakatifu,
kandi akaba azi ko ataruzuzwa Mpwemu Yera,
lakini hana hatua zozote za kutafuta jazo la Roho Mtakatifu.
ariko ntagire intambuko n'imwe yo kurondera kuzura Mpwemu Yera.
Lakini tulipokaa naye vizuri,
Tumaze kwicarana nawe neza,
ndipo akasema kitu
ni ho yavuze ikintu
kwamba katika ulimwengu wa giza
ati mu isi y'umwijima
wale wote ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu,
ati abantu bose bataruzuzwa Mpwemu Yera,
hawa hawawezi kufichika kule kwenye ulimwengu wa giza.
atabo ntibashobora kudaseruka cyangwa kutagaragara mu isi y'impwemu, bategerezwa kugaragara.
Katika ulimwengu wa giza wote wanaonekana,
Mu isi y'umwijima bose baragaragara,
lakini waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
ariko abantu buzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera,
anasema mara nyingi hawa hawaonekani,
yavuze ati abo ntibaboneka,
hata kama ungetumwa kwao ili wawasumbue.
naho boba batumye abaja kubateza ibyago,
Hata kwenye mji
no mu gisagara rimwe na rimwe,
wakati mwingine wanakuta watu wanaimba,
rimwe na rimwe bagasanga abantu bariko bararirimba
wakienda ili wawafanyie vibaya,
bagiye kugira ngo babatere amagorwa,
huo mji hawauoni,
ico gisagara ntibakibona. Urugo, urwo rugo ntibarubona,
hawawezi kuona huo mji, badala yake wanasikia nyimbo tu,
urwo rugo ruriko ruraririmbirwamwo ntibashobora no kurubona,
wanazunguka wanatafuta, wanasema mbona wanaimba,
bumva indirimbo gusa, barazunguruka kuri urwo rugo, mugabo ntibashobora kubona.
lakini mbona hawaonekani?
Luka kiriya gice ca 24, usome ku murongo wa 49. Umve ngira mbarungikire ico Data yasezeranye, ariko mugume mu gisagara kugeza aho muzokwambikirwa ubushobozi buvuye mu ijuru.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
Ibyakozwe n'Intumwa igice ca mbere,
mstari wa 4 na wa 5.
murongo wa 4 n'uwa 5.
Biblia imeandikwa namna hii:
Ijambo ry'Imana rivuga ngo:
hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Maze akoranye nabo arabihanikiririza ngo ntibave i Yerusalemu, atariko murorere isezerano rya Data iryo mwanyumvanye, kuko Yohana yabatirisha amazi, ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa na Mpwemu Yera.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Nirudie tena kuwashukuru, hasa kumshukuru kiongozi wetu,
Nagomba kongera kubashimira na cyane cyane gushimira wacu
viongozi wa hapa.
n'abarongozi ba hano.
Asanteni sana kwa heshima hii kubwa mliotupatia,
Murakoze cyane kuri iki cyubahiro gikomeye mwaduhaye,
kutuona kwamba na sisi tuje tushirikiane na ninyi
Mukabona ko natwe twoza gusangira namwe.
Tunasikia vizuri sana na tunaona ni heshima kubwa.
Ni ukuvuga twiyumva neza cyane kandi ni iteka rinini.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Baada ya hapo niombe sasa tujifunze maneno ya Mungu.
Inyuma y'ibyo ndabasabe twige amajambo y'Imana.
Mahali tuliposoma
Ahantu dusomye
panaonesha ni ahadi ya Yesu
harerekana isezerano rya Yesu
kuhusu Roho Mtakatifu.
ku bya Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu,
Mpwemu Yera,
tukizungumza Roho Mtakatifu,
tuvuze kuri Mpwemu Yera,
wote tunafahamu
twese iki kintu turagitahura
kwamba ni nafsi ya tatu ya Mungu.
yuko Mpwemu Yera ari mu butatu bw'Imana.
Mungu amejifunua katika nafsi tatu.
Imana yihishuye mu butatu.
Mungu alihusika na Israeli,
Imana yarongoye Abisirayeli,
lakini baada ya hapo akamaliza kazi yake.
hanyuma inyuma y'ivyo irangiza igikorwa cayo.
Alipomaliza kazi, nafsi ya pili ikaja,
Imaze kurangiza ibikorwa byayo, ubutatu wa kabiri nawe arashika, ni ukuvuga Yesu.
kwa maana ya Yesu. Yesu akazaliwa duniani kama binadamu.
Yesu avukira hano mu isi nk'umwana w'umuntu.
Yesu akakuwa kama mtoto.
Yesu akura nk'umwana nyene.
Yesu akatembea duniani kama binadamu.
Yesu agenda ngaha ku isi nk'umwana w'umuntu nyene.
Yesu akafanya kazi mbalimbali kama binadamu.
Yesu akora udukorwa dutandukanye nk'umwana w'umuntu nyene.
Lakini alipomaliza kazi yake duniani,
Ariko ahejeje igikorwa ciwe hano mu isi,
alianza kuambia wanafunzi wake,
yatanguye kubwira abigishwa biwe,
akasema, inawafaa mimi niondoke,
arababwira ati birankwiye ko jewe ngenda,
maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
kuko nintagenda umufasha ntazoza kuri mwebwe.
Msaidizi anayesema ni Roho Mtakatifu.
Uyu mufasha Yesu yariko aravuga ni Mpwemu Yera.
Na alipoondoka
Kandi amaze kuduga,
Roho Mtakatifu akashuka.
Mpwemu Yera aca aramanuka.
Leo hii
Uyu munsi
dunia yote inaongozwa na Roho Mtakatifu.
isi yose irongowe na Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu ndiye anayetawala.
Mpwemu Yera ni waganza.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana.
Mpwemu Yera afise ikimazi cane.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ndabasabe munyumvirize neza.
Katika utaratibu wa Mungu,
Mu rutonde rw'Imana,
kwa mujibu wa nafsi tatu za Mungu,
ku byo ubu butatu bujejwe,
baada ya Roho Mtakatifu hakuna kiongozi mwingine.
inyuma ya Mpwemu Yera nta wundi murongozi azobaho.
Kwa wakati huu sasa,
Rero muri iki gihe
mtu yeyote asiyeweka umuhimu wa Roho Mtakatifu,
umuntu wese atabona yuko Mpwemu Yera afise akamaro cyane,
naomba nikwambie hatafanikiwa kwa namna yoyote,
nagira ndababwire ko atazororanirwa mu kintu icyo ari cyo cyose,
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetawala kanisa.
kuko Mpwemu Yera niwe atwara ishengero, aganza ishengero.
Na Roho Mtakatifu anapomaliza kazi,
Kandi Mpwemu Yera yarangije igikorwa,
ndiye atakayelibeba kanisa kwenda kwa Baba.
niyarangiza igikorwa niwe azoterura ishengero rijane kwa Data.
Na hata wewe mwenyewe ni shahidi
Kandi nawe ubwawe nicabona
ya kwamba unaweza hata ukajaribu kuruka juu,
ati woshobora kumera nk'ubigerageza ugasimba hejuru, ariko urabona ko wategerezwa kuguma ufashwe hasi.
lakini bado unarudi chini. Sasa swali ni namna hii,
Rero ikibazo kimeze uku:
tunaenda mbinguni kwa namna gani?
none tuzagenda mu ijuru mu buryo ki?
Nani anaweza akajua tutaenda mbinguni kwa sura ipi?
Ninde yomenya ifoto cyangwa ishusho tuzodugamo mu kuja mu ijuru?
Sasa naomba nikukumbushe, Ya kwamba kama hatutaweza kuweka umuhimu katika Roho Mtakatifu,
Rero nagomba ndakwibutse, Ndakubwire nti namba tutoshobora kumenya yuko Mpwemu Yera ari nkenerwa,
hatutafanikiwa na hatutaenda mbinguni,
ntibizodushobokera kandi ntituzaja mu ijuru,
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetubadilisha alafu anatupeleka mbinguni.
kuko Mpwemu Yera niwe azoduhindura hanyuma tujane.
Tunaenda mbinguni kwa jinsi ya Roho.
Tuzagenda mu ijuru biciye kuri Mpwemu Yera.
Hii miili tutaivua,
Iyi mibiri tuzoyamburwa,
tutavaa mwili wa Roho,
tuzokwambikwa umubiri w'impwemu.
na Roho Mtakatifu ndipo atakapotunyanyua.
Aho niho Mpwemu Yera azoca duterura.
Sasa sikiliza,
Rero nyumviriza,
hakuna mtu yeyote atakayefanikiwa,
nta muntu n'umwe bizashobokera,
si kwa sababu amesoma,
si uko azoba yarize,
si kwamba ni mtu maarufu,
si uko azoba ari umuntu w'umumenyekana w'umuhanga, yoba ari umutunzi
labda ni tajiri, labda ana miaka mingi kanisani.
canke amaze imyaka myinshi mw'ishengero.
Hatuendi kwa sura hii,
Ntituzogenda mu ijuru muri iyo foto,
tunaenda pale tunapojiunganisha na Roho Mtakatifu.
tuzogenda mu gihe twifatanya na Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu
Mpwemu Yera ari muri twebwe,
ndiye anatengeneza uwezo.
niwe atunganya ubushobozi.
Biblia inasema anatubadilisha.
Bibiliya itubwira ngo araduhindura.
Kwanza tunakuwa watoto wa Mungu,
Icya mbere tukaba abana b'Imana,
tunafanana na Mungu, tunabadilishwa kiroho.
tugasa n'Imana, Turahindurwa mu buryo bw'impwemu.
Hata kama kwa mwili tunaonekana namna ile ile,
Naho ku mubiri twoboneka tumeze kwa kundi nyene,
lakini ndani rohoni tumebadilika.
ariko imbere mu mpwemu twarahinduwe.
Haleluya!
Haleluya!
Kwa hiyo ni muhimu sana sana.
Kubw'ibyo ni nkenerwa cyane cyane.
Sikiliza nikukumbushe kitu.
Umviriza ndakwibutsa ikintu.
Yesu akiwa hapa duniani
Yesu aho yari ngaha ku isi
alikaa na wanafunzi
yabanye n'abigishwa
kwa muda wa miaka 3,
mu gihe cy'imyaka 3,
aliwafundisha kila kitu.
yarabigishije ibintu byose.
Na ninachojua ni hiki,
Ariko icyo nzi ni iki:
duniani kote
ku isi yose
hakuna mwenye uwezo wa kufundisha kama Yesu.
nta muntu afise ubuhanga bwo kwigisha ngo angane na Yesu.
Watu wengi wanajitahidi kufundisha,
Abantu benshi baragerageza kwigisha,
lakini hawezi kumfikia Yesu.
ariko ntiboshobora gushikira Yesu.
Lakini sikiliza haya maneno Yesu akasema.
Ariko niwumviriza aya majambo Yesu yavuze,
Amekaa na wanafunzi miaka 3,
yabanye n'abigishwa imyaka 3,
alitembea juu ya bahari
yaragendeye hejuru ku mazi ku kiyaga, bavyibonera n'amaso,
wakiona kwa macho, aliponya wagonjwa wakiona kwa macho,
yarakijije abarwaye bavyibonera n'amaso,
alifufua hata wafu.
yarazuye n'abapfuye.
Wanafunzi wangetembea kifua mbele,
Abigishwa bagenda ataco binona.
wanafunzi wangesema sisi tumefaulu,
Abigishwa bavuga ati twebwe twararoraniwe, twaragiwe neza,
maana tumejifunza kwa mwalimu wa walimu,
kuko twigishijwe n'umwigisha w'abigisha,
tumefundishwa na Yesu mwenyewe.
twigishijwe na Yesu ubwiwe.
Lakini sikiliza Yesu anachowaambia.
Ariko niwumviriza icyo Yesu ababwira,
Anasema ni kweli mmeona kila kitu,
arababwira ati ni iby'ukuri ibintu byose murabibona, ni iby'ukuri muri byabona,
ni kweli ninyi ni mashahidi, ni kweli mnaelewa mengi,
ni iby'ukuri muzi byinshi,
lakini nataka niwaambie, msitoke hapa mjini mpaka mtakapovikwa uwezo.
ariko nagira ngo ababwire, ntimuve mu gisagara kugeza aho muzokwambikirwa ubushobozi.
Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi?
Aho Yesu yabwiye abigishwa,
Ni kwa sababu dunia ina mambo magumu.
Icyatuma Yesu abwira abigishwa ni uko isi ifise ibintu bigoye,
Dunia ina mambo magumu sana.
isi ifise ibintu biremereye cyane,
Hakuna anayeweza kushinda kwa namna yoyote.
nta n'umwe yoshobora kunesha mu buryo bundi ubwo aribwo bwose.
Tunaweza tukawepo kanisani,
Twoshobora kuzanwa mu ishengero,
tukafundishwa maneno ya Mungu,
tukigishwa amajambo y'Imana,
tukabakia na maneno ya Mungu kama historia,
tugasigarana amajambo y'Imana nka kahise,
Lakini ule uhalisia wa Yesu kuwa pamoja na sisi usiwepo.
Ariko kujya kuntu ko kubana na Yesu akabana natwe ntibibeho.
Yesu anawaambia msitoke mjini,
Yesu arababwira ati nimuve mu gisagara,
kwa sababu dunia ina vitu vigumu ambavyo hamwezi kushinda.
kuko isi irimo ibintu bikomeye mudashobora kunesha.
Haleluya. Punga mkono kama unanielewa sawa sawa.
Amen. Rambura ukuboko nawe muri kurantahura cyane.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, leo hii watu wengi wamebaki na Yesu wa historia,
Umviriza, uyu munsi abantu benshi basigaranye Yesu bakahise,
wanaelewa mambo Yesu alifanya,
baratahura ibyo Yesu yakoze,
wakisoma kwenye Biblia wanaelewa,
basomye muri Bibiliya baratahura,
lakini kumchukua Yesu na kumweka ndani yao
ariko kwakira Yesu ngo bamushyire muri bo byababereye ibigumye.
imekuwa kazi ngumu. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu
Ni nacyo gituma ushobora kubona umuntu akaba mu ishengero,
anakuwepo kanisani, anakuwa na mambo ya kawaida,
ariko ugasanga n'umuntu aba mu bintu bisanzwe,
yupo kanisani na vitu vya kawaida,
ari mu ishengero mugabo n'umuntu
ana Yesu wa Israeli,
afise Yesu wo muri Isirayeli, afise Yesu w'akahise,
ana Yesu wa historia, ana Yesu aliyefanya mambo,
afise Yesu umwe yakora bya bindi,
ana Yesu ambaye alifanya maajabu siku zile,
afise Yesu umwe yakora bya bitangaza ca gihe,
lakini hawezi kumleta ili afanye maajabu leo.
ariko ntashobora kumwakira kugira ngo igitangaza.
Hana imani ya kumleta Yesu kwenye maisha yake.
Nta kwizera afise ko kwakira Yesu mu buzima bwiwe.
Na ndiyo maana watu wengi wanasali wakiwa na taabu nyingi,
Ni nacyo gituma abantu benshi basenga mugabo bahura n'amarushwa menshi.
wanaweza kuimba na kuimba habari za Yesu,
Barashobora kuririmba bakaririmba ibya Yesu,
lakini hawamfanyi Yesu awe wa heshima leo na kufanya mambo ndani yao.
ariko Yesu ntibamugira mukuru umunyacyubahiro ngo akore ibitangaza mu bugingo bwabo.
Nataka nikukumbushe kupitia Roho Mtakatifu,
Nagira ngo akwibutse biciye muri Mpwemu Yera, Yesu araduhindura.
Yesu atakubadilisha. Yesu atafanya mambo makubwa katika maisha yako.
Yesu azagukorera ibintu bikomeye mu bugingo bwawe.
Yesu atarejesha amani iliyoibiwa.
Yesu azokugarukanira amahoro wanyazwe.
Yesu ataleta furaha iliyoibiwa.
Yesu azokugarukanira umunezero wanyazwe.
Mateso unayopitia
Ibyago ucamwo
Bwana atayafuta.
Umwami azabikuraho.
Roho Mtakatifu atakutia nguvu.
Mpwemu Yera azokongera inkomezi.
Haleluya! Punga mkono namna hii kama unanielewa tena.
Amen. Rambura ukuboko nawe muri kuranyumviriza.
Haleluya!
Haleluya.
Nasema haleluya.
Ndasubiyemo haleluya.
Watu wana mazoea.
Abantu barafise kamenyere.
Yesu anasema msitoke mjini
Yesu arababwira ngo ntimuve mu gisagara
mpaka mvikwe uwezo.
kugeza igihe muzokwambikirwa ubushobozi.
Kuna uwezo unaotokana na Roho Mtakatifu,
Hari ubushobozi buboneka muri Mpwemu Yera,
uwezo wa kubadilisha mawazo ya mtu,
ubushobozi bushobora guhindura ivyiyumviro by'umuntu,
uwezo wa kubadilisha matendo ya mtu
ubushobozi bushobora guhindura ibikorwa by'umuntu,
kutoka kwenye kutenda dhambi na kutenda mema.
umuntu akava mu gukora ibyaha akaja mu gukora ibyiza.
Nataka nikukumbushe rafiki,
Nagira ndakwibutse mukunzi,
kila mtu anaweza akapanga afanye mazuri,
umuntu wese arashobora kwiyumvira gukora ibyiza,
lakini nataka nikwambie huwezi kufanya mazuri.
ariko nagira ndakubwire ntushobora gukora ibyiza.
Kila mtu anaweza kafikiri kwamba ajitengeneze vizuri,
Umuntu wese ashobora kwibwira ati reka ndagomba kubitunganya neza,
lakini haitawezekana
ariko ntibishoboka
mpaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
kugeza aho ubushobozi bwa Mpwemu Yera aribwo buje muri we.
Tofauti na hapo haiwezekani.
Ikinyurane naho ntibishoboka.
Tunaweza kubakia kawaida,
Twoshobora gusigara tumeze uko turi,
tunaweza kuwa na miaka mingi kanisani,
twoshobora kumara imyaka myinshi mu ishengero,
lakini tusithibitishe ukuu wa Mungu.
ariko ntitugaragaze ubukuru bw'Imana.
Sikiliza nikwambie kitu.
Umviriza ndakubwira iki:
Kanisa linakuwa katika nyanja mbili.
Ishengero riba mu bice bibiri.
Kanisa linaweza kukua kwa idadi ya watu,
Ishengero rirashobora gukura ku bitigiri by'abantu,
lakini kanisa linaweza kukua kwa kule kufanana na Yesu.
ariko ishengero rirashobora gukura muri uku gusa na Yesu.
Ile hatua ya kutembea na Yesu,
Intambuko yo kugendana na Yesu,
uwezo wa kufuatilia neno,
ubushobozi bwo gukurikirana ijambo ry'Imana,
kuishi kama neno linavyosema,
kubaho nk'uko ijambo ry'Imana rivuga,
ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu peke yake,
ibyo bishoboka mu bushobozi bwa Mpwemu Yera we,
ule uwezo utokao juu.
bwa bushobozi buva mu ijuru.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Dunia imechanganyikiwa,
Isi irazazaniwe,
dunia ina mambo mengi magumu.
isi yuzuyemo ibintu byinshi bigumye.
Kwenye ulimwengu huu kuna vitu vinatisha,
Bagenzi, muri iyi si hari ibintu by'iterabwoba bikomeye.
na tukiwepo nje ya kanisa
Abantu bari inyuma y'ishengero
tunaweza tukafuatilia mambo ya kanisa tukiwa kanisa,
twoshobora gukurikirana ibintu by'ishengero turi mu ishengero,
lakini tukiwa nje tunachangamana na watu mbalimbali,
ariko iyo turi hanze twifatanya n'abantu batandukanye,
wanatuambukiza vitu vya dunia.
nabo bakatwandukiza ibintu by'isi,
Yale mambo ya dunia yanatuchafua.
ibintu by'isi bikatwanduza.
Nishukuru mtangulizi wangu aliyehubiri,
Ndashimiye uyu yabanzirije mu ijambo ry'Imana,
anasema tukiwa duniani tunachafuka,
yatubwiye yuko turi mu isi dutegerezwa kwandura, turandura.
lakini sikiliza nikwambie, namna ya kujiosha na kujitakasa
Ariko umviriza ndakubwiye, uburyo bwo kwiyeza no kwihumanura
ni katika uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
biri mu bushobozi bwa Mpwemu Yera.
Tofauti na hapo,
Ibitandukanye naho
hakuna anayeweza kujiosha,
nta muntu ashobora kwiyeza,
haiwezekani kwa namna yoyote.
ntibishoboka mu nzira iyo ari yo yose.
Na jambo la ajabu ni hili,
Kandi ikintu gitangaje ni iki:
kila wakati mtu anapotubu, watu wanapotubu,
igihe cyose abantu bihana,
watu wanapomjia Yesu,
igihe abantu baza kuri Yesu,
wanakuwa na hamu,
baba bafise igishika,
wanajifunza mafundisho ya ubatizo,
bakiga inyigisho z'ubukristo,
na kabla ya ubatizo hawaruhusiwi kufanya huduma yoyote.
hanyuma inyuma y'umubatizo ntibakurikirane ibikorwa kanaka.
Sasa baada ya kubatizwa,
Rero bamaze kubatizwa,
watu wanakaa wanatulia,
abantu bakicara bagatekereza,
wanafikiri wamefika.
bakibaza ko bahejeje,
Nataka nikwambie hujafika.
ariko ndagenda kubwire nturashika.
Kwa utaratibu ule ule uliofuatilia ubatizo,
Muri rurya rutonde wakurikirana ukubatizwa,
unapaswa kufuatilia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
ni nako ukwiye gukurikirana cyane umubatizo wa Mpwemu Yera.
Sasa watu hamu ilishaisha,
Rero abantu inyota iza yaheze,
hawataki kufuatilia.
ntibagomba gukurikirana.
Kuna mtu hajajazwa na Roho Mtakatifu
Hari umuntu ataruzuzwa Mpwemu Yera,
na tena hana mpango wowote wa kutafuta ajazo,
kandi ataniciyumvira afise cyo kurondera uwo mubatizo, yibaza ngo yarahejeje.
anafikiri amefika. Ngoja nikwambie rafiki,
Umva ndakubwire mukunzi, tufise abantu benshi mu ishengero,
tuna watu wengi kanisani, inawezekana ana miaka mingi,
binashoboka bakaba bamaze imyaka myinshi,
lakini maisha yake yanayumbayumba sana,
ariko ubuzima bwiwe bukagenda buzungazunga cyane.
hana uwezo hata wa kumzuia mwangaji kuja nyumbani kwake.
Ntafise n'ubushobozi, nta n'ubushobozi agira bwo gukinga uza gukinga ku rugo iwe.
Wengi wanawakiwa na wawangaji,
Bamwe ugasanga barabakindako,
na anatangaza ni Mkristo.
ariko akavuga ko ari umukristo.
Sikiliza nikwambie, kilichopungua ni Roho Mtakatifu.
Umviriza ndakubwira, ikintu cyabuze ni Mpwemu Yera.
Ukristo unao ndio wa jina,
Ubukristo yego urabufise mw'izina, n'abantu bose barazi ko uri umukristo,
watu wote wanajua we ni Mkristo, na wewe mwenyewe unajua ni Mkristo,
kandi nawe uriyizi ko uri umukristo,
lakini mwangaji anakuambia
ariko abakinda baragukindira.
Sikiliza nikuulize swali.
Umviriza ndakubaza ikibazo.
Kuna faida gani ya kusali sasa?
Ati none bimaze iki kuba mw'ishengero?
Kuna faida gani ya kuwepo kanisani na huku unateswa?
Ati none bimaze iki kuba mw'ishengero uriko uragorwa gutyo?
Ndiyo maana Yesu anawaambia kaeni mjini,
Nico gituma Yesu yababwiye ati mugume mu gisagara,
msiende haraka kabla hamjakaa sawasawa,
ntimwihute ngo mugende mutarashika gutungana neza,
kwa sababu dunia imeachama.
kuko isi irasamye,
Dunia inataka kuwameza watu,
isi igomba kumira abantu,
na adui shetani
kandi umwansi Satani
haogopi kwa sababu na jina la Ukristo.
ntatinya ngo ni uko ufise izina ry'umukristo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Sikiliza nikwambie jambo.
Umviriza ndakubwira ijambo,
Ili Ukristo wako uwe wa heshima,
kugira ngo ubukristo bwawe bube ubw'icyubahiro,
lazima ukubali kujazwa na Roho Mtakatifu.
ni ngombwa wemere kuzuzwa Mpwemu Yera.
Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu bado una safari, rafiki.
Nawe utaruzuzwa Mpwemu Yera mugenzi, uracyafise urugendo.
Sikiliza nikukumbushe, Biblia inasema parapanda ya Bwana italia.
Umviriza ndakwibutse, ijambo ry'Imana ritubwira ngo inzamba y'Uhoraho izovuga,
Hakuna mchungaji atakayepiga kengele kuwakumbusha watu,
kandi nta mupasiteri azovuga ikengeri ngo yibutse abantu,
lakini Roho Mtakatifu aliyemo ndani ya watu,
ariko Mpwemu Yera ari mu bantu,
parapanda italia.
inzamba izovuga.
Roho Mtakatifu ndani ya mtu
Mpwemu Yera ari mu muntu,
ndiye atakayemkumbusha,
ni we azamwibutsa,
ndiye atakayemwamsha. Nasema rafiki,
ni we azamukangura ati mukundwa,
ni wakati wa kupumzika taabu za dunia,
ati ni igihe cyo kuruhuka amarushwa yo mu isi, ni igihe cyo kuja mu ijuru,
ni wakati wa kwenda mbinguni, ni wakati ambao sasa waliokudharau watakuheshimu,
ni igihe rero abagukengereye bazokubaha,
hata kama watu watakuwa wamelala.
n'aho abantu bazaba basinziriye.
Sikiliza nikukumbushe, Roho wa Bwana halali.
Umviriza ndakwibutse, Mpwemu Uhoraho ntasinzira.
Wewe unaweza ukalala, lakini Roho Mtakatifu yuko macho,
Wewe ushobora gusinzira, ariko Mpwemu Yera aguma ari maso.
na ndiye huyo atakayesikia kengele au parapanda ya Bwana,
Ni nawe azokumva ikengeri canke inzamba y'umwami.
na ndiyo maana atawaamsha walio na Roho Mtakatifu,
Nico gituma abafise Mpwemu Yera aribo bazokangura.
hawa wenye nguvu waliobadilishwa.
Aba bahawe ubushobozi bahinduwe.
Haleluya,
Amen,
haleluya.
amen.
Rafiki, acha kusali kawaida.
Bakundwa, reka gusenga mu bisanzwe.
Naomba niseme na wewe ndugu yangu,
Nagomba mvugane nawe mugenzi,
umesali siku nyingi sana.
wasenze ibihe birebire,
Bwana amenituma kwako
umwami yantumye kuri wewe,
kwamba nyakati za mwisho
ati n'igihe cy'iherezo,
lazima tukubali kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
ni ngombwa twemere kuzuzwa ubushobozi bwa Mpwemu Yera.
Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitawasaidia wanadamu dunia
Ubushobozi bwa Mpwemu Yera ni bwo buzofasha abantu bari mu isi
kubali kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
wemere kuzuzwa inkomezi za Mpwemu Yera.
Acha kawaida, nasema acha kawaida.
Reka akamenyere, ndakubwiye nti reka akamenyere.
Haleluya!
Amen.
Na ndiyo maana Biblia inasema watu wawili watakuwa wamelala.
Nico gituma Bibiliya ivuga ngo abantu babiri bazaba baryamye hamwe,
Inawezekana mmoja amefanya kawaida ya kusali,
birashoboka umwe akazoba yarigize kamenyere mu gusenga, uwundi nawe akaba yaruzujwe Mpwemu Yera.
mwingine amejazwa na Roho Mtakatifu. Parapanda ya Bwana itakapolia,
Inzamba y'umwami niyamara kuvuga,
huyu mmoja atasikia,
uyu umwe azayumva, uwundi ntazayumva.
mwingine hatasikia. Haleluya!
Amen.
Nasema haleluya.
Ndasubiyemo haleluya.
Roho Mtakatifu wa muhimu sana.
Mpwemu Yera azokwibutsa.
Nataka nikukumbushe rafiki yangu,
Nagira ndakwibutse mukundwa,
acha kawaida,
reka kamenyere,
jazwa na Roho Mtakatifu
uzuzwa Mpwemu Yera.
hata kabla ya parapanda ya Bwana.
N'imbere y'inzamba y'umwami
Hata humu duniani
no kuba uri hano mu isi,
hatuwezi kushinda majaribu ya shetani
Amageragezwa ya Satani ntidushobora kuyanesha,
Hatuwezi kushinda changamoto za dunia.
ntidushobora kunesha ibibazo byo muri iyi si.
Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu peke yake.
Ni mu bushobozi bwa Mpwemu Yera gusa.
Oh, nampenda Roho Mtakatifu.
Yemwe nje ndakunda Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu anatutamani sana.
Mpwemu Yera aratwifuza cyane.
Na ndio maana Yesu anasema kaeni hapa mjini.
Nico gituma Yesu yavuze ngo mugume mu gisagara.
Na tunapokuwepo kwenye mlima huu,
Aho turi kuri uyu musozi,
naomba kama ulivyokuja usirudi kama ulivyokuja.
ndabasabe uko waje nawe ariko uzosubira inyuma.
Hakikisha una hatua.
Urabe neza ko hari intambuko uzogenda ufise.
Hakikisha umepiga hatua kwenda mbele.
Ati uze urabe neza yuko hari intambuko wagize yo gutera uja imbere.
Haleluya.
Haleluya!
Sikiliza nikwambie, tunaweza kutangaza tumeokoka,
Umviriza ndakubwire, turashobora kuvuga ati twarakijijwe,
lakini nataka nikwambie, wa kwanza kujua kama tumeokoka ni Mungu,
ariko nagira ndakubwire, uwa mbere kumenya ko twakijijwe ni Imana,
lakini wa pili kujua tumeokoka ni adui shetani.
ariko ubundi kandi agira kabiri amenya ko twakijijwe ni Satani umwansi.
Kwa mtu kama akitoka kwenye utawala wake,
Kuko iyo umuntu yavuye mu butware bwiwe,
anajua ni mpoteza mtu,
Satani acamenya ati hari umuntu ntakaje,
lakini kwa Mungu tayari unapokelewa.
ariko ku Mana naho uba wakiriwe.
Lakini watatu wanaojua
Ariko kandi ugira gatatu atabura ko wakijijwe
ni mawakala wa shetani.
n'abakozi ba Shetani.
Waganga wa kienyeji wanajua nani kaokoka.
Abapfumu barazi ati ninde yakijijwe,
Wawandaji wanajua nani ameokoka.
abakinzi baramenya bati naka arakijijwe.
Kwa ujumla, nguvu za giza zinajua nani ameokoka.
Muri rusangi ububasha bw'umwijima buratahura ati ninde akijijwe.
Sikiliza nikwambie, kuna jambo moja ambalo linanisumbua,
Umviriza ndakubwire, hari ikintu kimwe kingora,
ni vile ambavyo mtu anaweza kuwepo kanisani miaka mingi
ni igihe umuntu ashobora kumara imyaka myinshi mu ishengero
na anajua hajajazwa na Roho Mtakatifu,
kandi akaba azi ko ataruzuzwa Mpwemu Yera,
lakini hana hatua zozote za kutafuta jazo la Roho Mtakatifu.
ariko ntagire intambuko n'imwe yo kurondera kuzura Mpwemu Yera.
Sikiliza nikwambie, mtu mmoja akanishuhudia.
Umviriza ndakubwire, Hari umuntu umwe yashingiye intahe.
Huyu mtu anasema,
Uwo muntu yavuze ngo
wala sio mbali, ni kama wiki,
umusore yari ameze nk'umuntu yataye ubwenge, ameze nk'umusazi,
akaja hapo kanisani.
acaraza ngaho ku rusengero.
Alipofika kanisani
Ashitse ku rusengero
akaanza kukagua mikono ya watu.
atangura gukora ku maboko y'abantu.
Haleluya.
Haleluya!
Sikiliza nikwambie kitu.
Umviriza ndakubwira ikintu,
Inawezekana hujanielewa sawa sawa.
birashoboka ko utari kurantahura neza.
Huyu kijana niliongea naye vizuri.
Uyu musore naravuganye nawe neza,
Yeye anasema alikuwa kwenye chama cha Freemason.
we yavuga yuko yari mu mugambwe wa Freemason.
Huyu kijana anapokuja hapo kanisani
Uyu musore igihe yari aje kuri iyo sengero,
ni baada ya kuwa tumemwombea ndipo anatoa siri.
ni inyuma yo gusengerwa kwiwe niho yariko aravuga ivyo.
Anasema alikuwa na miaka 4 hajala,
Yavuze yuko yari amaze imyaka 4 atarya,
na anasema alikuwa na kiu.
kandi yavuze ko yari afise inyota.
Anasema alikuwa anatamani kunywa juisi,
Yaravuze ati narifuza kunywa ijuisi,
lakini ile juisi anayosema, anasema ni damu ya watu,
ariko iyo juisi yariko aravuga yari amaraso y'abantu,
na anasema ndio hiyo amekuwa na kunywa.
kandi yavuze ko ari ivyo nyene yanywa.
Sasa anapofika hapo kanisani
Rero igihe yashika ngaho kw'isengero
ana lengo la kunywa damu za watu.
yaje akinywa amaraso y'abantu.
Sasa anapofika kwa mtu wa kwanza,
Rero yaraje ashitse ku muntu wa mbere,
alipomgusa kwenye mkono,
amukoze Ku kuboko,
Akamwangalia akasema, naona mshipa unaopitisha damu ni mdogo sana, mwembamba.
akavuga ati ndabona umutsi uzana amaraso ni uronze cyane,
Huu mshipa hawezi kupitisha damu.
ati uyu mutsi ntushobora kuwusohorera amaraso.
Akamwacha huyu.
Uwo abaramuretse.
Alipoenda kwa mtu wa pili,
Agiye kuwugira kabiri wo mw'ishengero,
alipomwangalia akasema, huyu hana mshipa kabisa.
aravuga ati uyu wewe nta mutsi na mutoya afise.
Wakati anafanya shughuli hiyo,
Igihe yariko arakora ico gikorwa, nanjye nca ndashika ngaho ku rusengero.
na mimi nikafika kanisani. Nilipofika kanisani akanigusa.
Nshitse ngaho ku rusengero nanjye ankorako.
Aliponigusa nikasikia kama shoti ya umeme.
Ankozeko numva umengo ni nk'ufashwe na kura.
Nikagundua huyu sio wa kawaida,
Nca ndatahura ati uyu muntu si umuntu asanzwe.
kwamba huyu ana nguvu za giza.
Ndatahura n'uyu ari mu bubasha bw'umwijima.
Ndipo nikaamuru wamkamate.
Niho naca ntegeka ngo bamufate.
Nikasema huyu asitoke.
Ndavuga ngo uyu ntabajane.
Baada ya hapo akamwingiza kanisani.
Inyuma yaho baramwinjiza mu rusengero.
Tulipomwombea mapepo yakamsumbua, baadaye yakamtoka.
Tumaze kumusengera abadayimoni baramugora, hanyuma baramuvamo.
Baada ya hapo ndipo anashuhudia sasa
Inyuma yaho rero niho yashinga intahe,
ya kwamba nimeshangaa
aravuga ati natangaye,
kwamba ninyi ni watu wa aina gani?
nibajije ni mbega mwebwe muri abantu bameze
Kwa nini hamna mishipa ya kupitisha damu?
kubera iki mudafise imitsi yo gusohora amaraso?
Lakini tulipokaa naye vizuri,
Tumaze kwicarana nawe neza,
ndipo akasema kitu
niho yavuze ikintu
kwamba katika ulimwengu wa giza
ati mu isi y'umwijima,
wale wote ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu
ati abantu bose batujujwe bataruzuzwa Mpwemu Yera,
hawa hawawezi kufichika kule kwenye ulimwengu wa giza.
atabo ntibashobora kudaseruka cyangwa kutagaragara mu isi y'impwemu, bategerezwa kugaragara.
Katika ulimwengu wa giza wote wanaonekana,
Mu isi y'umwijima bose baragaragara,
lakini waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
ariko abantu buzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera,
anasema mara nyingi hawa hawaonekani,
yavuze ati abo ntibaboneka,
hata kama ungetumwa kwao ili wawasumbue.
naho boba batumye abaja kubateza ibyago,
Hata kwenye mji
no mu gisagara rimwe na rimwe,
wakati mwingine wanakuta watu wanaimba,
rimwe na rimwe bagasanga abantu bariko bararirimba
wakienda ili wawafanyie vibaya,
bagiye kugira ngo babatere amagorwa,
huo mji hawauoni,
ico gisagara ntibakibona. Urugo, urwo rugo ntibarubona,
hawawezi kuona huo mji, badala yake wanasikia nyimbo tu,
urwo rugo ruriko ruraririmbirwamwo ntibashobora no kurubona, mugabo
wanazunguka wanatafuta, wanasema mbona wanaimba,
bumva indirimbo gusa, barazunguruka kuri urwo rugo, mugabo ntibashobora kubona.
lakini mbona hawaonekani?
Bakavuga bati none ko bataboneka,
Kwa sababu wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
nuko bujujwe ubushobozi bwa Mpwemu.
Roho Mtakatifu anawaficha.
Mpwemu Yera yabanyegeza.
Nataka nikwambie, ukijazwa na Roho Mtakatifu,
Nagira ndakubwire, wujujwe Mpwemu Yera,
hata kama shetani na malaika zake wangekutafuta,
naho Satani n'ingabo ziwe bokurondera
hawawezi kukupata hata kidogo.
ntibashobora kukuronka na gato.
Bwana atakuficha.
Umwami azaguhisha, Umwami azakunyegeza.
Bwana atakuficha. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Nataka nikukumbushe ndugu yangu
Nagira ndakwibutse mwene data,
katika maneno machache
muri aya majambo magufi,
kwamba jazwa na Roho Mtakatifu.
ntiwuzure Mpwemu Yera.
Tuna ushuhuda mwingi sana ambao Mungu ametufanyia,
Dufise intahe nyinshi z'ivyo Imana yadukoreye,
lakini ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
ariko ivyo biva mu bushobozi bwa Mpwemu Yera.
Mara nyingi tunapohubiri,
Igihe rimwe na rimwe tuvuze ubutumwa,
shetani hawezi kufurahia,
Satani ntibimuhimbara, Satani arababara,
shetani anakasirika, lakini kwa namna yoyote angekasirika,
ariko
Hawezi kutufanya chochote,
Nta na kimwe ashobora kutugira,
maana akitujia
kuko atujeko aduteye, ahubwo adutera gutera tuduga hejuru.
Bwana anatupandisha juu. Biblia inasema ya kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge
Bibiliya iratubwira ngo ndabahaye ububasha bwo gukandagira inzoka na sikorupiyo
na nguvu zote za yule adui.
n'ububasha bwose bwa wa mubi,
Hata angetokea, bado tunalo jina la Yesu.
naho yoseruka, ariko turafise izina rya Yesu.
Katika nguvu za Roho Mtakatifu tutashinda na zaidi ya kushinda.
Mu bushobozi bwa Mpwemu Yera tuzonesha, turushirize kunesha.
Haleluya!
Haleluya!
Jioni ya leo
Kuri uyu mugoroba w'uyu
naomba nikusihi rafiki,
ndagusabe, ndakwinginge mwene data,
usikae ukatulia,
ntiwicare ngo utekereze,
usiridhike hata kidogo.
ntubone ko bihagije na gatoya.
Safari bado inaendelea.
Urugendo ruracyabandanya.
Tunahitaji kufanana na Yesu zaidi.
Biradukwiye gusa na Yesu birushirije.
Lazima tukubali Roho Mtakatifu atubadilishe
Ni ngombwa twemere Mpwemu Yera duhindure,
ili tutembee juu ya nguvu zote za yule adui.
kugira ngo tugendere hejuru y'ubushobozi bwose n'ububasha bwa wa mubi.
Kumbukeni wana wa Skewa,
Mwibuke abana ba Sikewa,
wao walitaka kukemea mapepo.
bo bifuje gusenda abadayimoni,
Walisema, tunawaamuru ninyi mapepo
bavuga bati turabategetse mwa badayimoni
kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
mu izina rya Yesu umwe Pawulo avuga.
Lakini yale mapepo yaliwauliza,
Ariko abadayimoni barababaza,
alisema Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu,
baravuga bati Yesu turamuzi na Pawulo turamuzi, namwe muri bande?
na ninyi ni akina nani? Tofauti yao hawakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Ikinyurane cyabo ntibari bafise ubushobozi bwa Mpwemu Yera.
Nafanana na watu wanaosali leo,
Bagereranywa n'abantu basenga uyu munsi,
wanaosali kawaida.
basenga mu bisanzwe muri kamenyero.
Haleluya!
Haleluya!
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Wuzuzwe Mpwemu Yera.
Kubali kujazwa na Roho Mtakatifu, usibakie kawaida.
Emera kuzura Mpwemu Yera. Ntugu muri kamenyero.
Tunaweza kutengeneza dini ya kawaida, tunaweza tukatengeneza dini ya kawaida,
Turashobora gutunganya ibintu bisanzwe,
kwa sababu tofauti ya makanisa ya kawaida na Pentecost
kuko itandukaniro ry'amashengero asanzwe na Pantekote
ni ile kujazwa na Roho Mtakatifu.
ni iki kintu cyo kuzura Mpwemu Yera.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Nasema Mungu awabariki sana.
Ndababwira Imana ibahezagire cyane.
Simama juu tumshukuru Mungu.
Muhaguruke, muhagarare, dushimire Imana.
Ushauri jioni ya leo ni kujaza na Roho Mtakatifu.
Ndaguhanure, ndakugira inama kuri uyu mugoroba, wuzure Mpwemu Yera.
Usikubali kubaki kawaida.
Ntiwemere kuba muri kamenyero.
Hata saa hii ya leo
No kuri iyi saha nyene y'uyu mugoroba,
naomba tuingie rohoni,
ndabasabe twinjire muri Mpwemu,
tumshukuru Mungu, tumwambie atujaze Roho Mtakatifu,
tushimire Imana, tuyisabe itwuzuze Mpwemu Yera,
ili Roho Mtakatifu atubadilishe,
kugira ngo Mpwemu Yera duhindure,
atupe akili mpya,
aduhe ubwenge busha, aduhe ubumenyi busha, aduhe ihishurirwa risha.
atupatie hekima mpya, atupe maono mapya. Hakuna anayeweza kuona maono makubwa
Nta muntu ashobora kugira iyerekwa rikomeye
kama hajajazwa na Roho Mtakatifu.
ataruzuzwa Mpwemu Yera.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Hebu niombe upaze sauti yako,
Ndagusabe ushire ijwi ryawe hejuru, ubwire Imana
mwambie Mungu, jiombee mwenyewe kwa muda huu mfupi.
wewe nyene muri uyu mwanya muto wisengere,
Jazwa na Roho Mtakatifu
usabe kuzura Mpwemu Yera
mahali pote ulipo.
ahantu hose uhagaze.
Usikubali kukaa kawaida,
Ntiwemere kuguma muri kamenyero.
ni hatari sana.
Aho ni danger cyane, aho aragumye, aragoye.
Huyo kijana niliyesema habari zake,
Uwo musore nababwiye inkuru ziwe,
yeye anatokea Dar es Salaam,
we ava i Dar es Salaam,
lakini anasema amekuwa akitembea nchi mbalimbali,
ariko yatubwiye yuko yagendagenze mu bihugu bitari bike,
hata Burundi amekuwa anakuja,
ngo no mu Burundi naho yaraza,
na hata Ruyigi amefika.
no No mu Ruyigi ngo yarahashika.
Walikuwa wanaitwa ili kwenda kusumbua makanisa.
Barahamagagwa bagatumwa kuja gutera amashengero.
Kwa hiyo ingia roho,
Kubwira injira muri mpwemu,
utafunikwa na kufichwa na Roho Mtakatifu,
uzatwikirwa unyegezwe n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera,
hautapatikana katika ulimwengu wa giza.
Ntuzagaragara mu isi y'umwijima.
Twende kuomba.
Tugiye gusenga.
Jehova, Jehova, Jehova.
Tugiye gusenga, umuntu wese asenga.
Baba yetu mwema, Baba yetu mwenye uweza, ninakusihi Baba, tuko hapa watoto wako, kanisa lako, akina baba kwa akina mama, mabinti kwa vijana,
Yesu Munyanazareti, jambo ryawe urishingisha intahe, ibimenyetso n'ibishobora.
nauliza neema yako na kibali chako, Roho Mtakatifu, nguvu ya mbinguni.
Mpwemu Yera ashikira ijambo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ribo riketerebo.
Amen.
Haleluya. Mvua ya mbingu na inyeshe, uweza wa mbinguni tembee katikati ya watu katika jina la Yesu.
Imvura y'ijuru, imvura y'ijuru igwe, Mpwemu Yera agendagenda
Funika maisha ya watu wako Mungu, nguvu za mbinguni zitembee sasa, watu wako ukawafunike kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ubushobozi bwa Mpwemu Yera bugendagenda, ububasha bwa Mpwemu Yera.
Haleluya, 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 haleluya.
Turahaye kazi ububasha bwa Mpwemu Yera.
Wainue watu wako Bwana katika viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya. Haleluya, haleluya, viwango vipya.
Hindura abantu bawe Mwami ku rugero rwo hejuru.
Mungu, wapeleke watu wako katika raha ile, raha ya rohoni, raha ya uwezo wa mbinguni
Mpwemu Yera, hindura abantu bawe, hindura abantu bawe ku rugero rwo hejuru. Mpwemu Yera, basha hindura abantu bawe.
kwa jina la Yesu. Leta furaha ya kweli, leta furaha ya kweli, leta amani ya kweli. Shika mioyo yetu Mungu, maisha yetu Bwana. Tunaomba kukuona Mungu kwa upya, kwa upya, kwa upya Mungu. Ushindi na neema yako ikaachiliwe juu ya watu wako Mungu katika viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kawaida, ninapinga mazoea na ng'oa na kuharibu. Mungu wangu na Bwana wa uzima, jidhihirishe kama Mungu, ukawainue watu wako katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya.
Yesu,
Yesu Kristo, unatosha Bwana. Huyu mama unaona kiwango chake, unaona maisha yake, unaona Mungu, funua macho ya kiroho yale yaonayo ulimwengu wa roho. Mungu wangu na Bwana wa uzima, watu wako, kanisa lako Mungu, tukuone Mungu kwa namna nyingine, kwa jina la Yesu.
Yesu Munyanazareti, uzuza abantu bawe banyotewe, banyotewe ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Mpwemu Yera bapfuke, Mpwemu Yera banyegeze, Mpwemu Yera bahishe, Mpwemu Yera bagwanirire, Mpwemu Yera barinde, Mpwemu Yera buzure, Mpwemu Yera bahindure, Mpwemu Yera bakomeze, Mpwemu Yera baremeshe, Mpwemu Yera ikimenyetso abazeko, Mpwemu Yera ikimenyetso kuri uyu mugoroba, abazeko ikimenyetso cyo kunesha.
Nakushukuru Yesu, Yesu, nakushukuru, nakushukuru. Oh, Baba, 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 Rabba, Rabba, Rekeleri, Karabaya. Haleluya, haleluya. Achilia ushindi na nguvu ya mbinguni katika maisha ya watu wako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umefanya, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Twese tuvuge ngo amen, amen.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Muri uku gusozera, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Ijambo ryatanguye ryatubwiye mu gikorane cyacu kiri igikorane cyo gukaraba, kiri igikorane cyo kwezwa. Umuntu wese arondera umutima wejejwe. Iri jambo rivuzwe ryo kuzura Mpwemu. Mpwemu ntashobora kuza mu mutima wanduye. Mpwemu Yera ntashobora kubana n'umutima uhumanye. Mpwemu Yera ntashobora kubana n'umutima
Muhaye kaze gupfukama hano kugira ngo abakozi b'Imana badusabire amaraso, badusabire imbabazi. Utegure umutima, utegure ikibanza cya Mpwemu Yera, tutarinze guteba, wihute uze gusaba kwezwa. Turabahaye kaze, kandi abakozi b'Imana nabo nibashike. Abantu batanguye gushika kuri uyu mugoroba, tegura ikibanza cya Mpwemu w'Imana. Mpwemu Yera rera azobana n'abera batagira imyanda, batagira agatosi, batagira umugayo, batagira injebejebe. Kaze mwene data, ubushobozi bwa Mpwemu Yera ntibushobora kukuzura ugifise ishari, ugicuditse n'isi, mu mutima wawe kirimo ivyiyumviro bipfuye, ivyiyumviro by'ubusambanyi. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uwifatanya n'abasambanyi aba acuditse n'isi, kandi ngo aba yigize umwansi w'Imana. Haguruka mu kibanza urimo, nturabe icuri, ariko urondere icyo Imana yo kugira ngo bikunde Mpwemu w'Imana aronke ikibanza muri wewe. Nyaruka mwihuta, tugomba dusenga Imana. Abava hirya no hino, nturabe ngo uri umushitsi, ariko urabe mbega ndafise ukwera kw'ijambo ry'Imana ryavuze ngo Imana izobana nawe, izokwiyegereza abejejwe. Ngwino twiyegereze Imana muri uku kwezwa kuri uyu mugoroba. Umwami Yesu n'abahezagire. Nyaruka bene data, nyaruka mwihuta, raba akantu kose kotuma Mpwemu Yera azima muri wowe, cyangwa ataza muri wowe, cyangwa atakuganza, cyangwa atakunyegeza. Ucuze imbere y'abakozi b'Imana, usaba amaraso ya Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu arakweza. Tugira duhe kaze abakozi b'Imana basaba imbabazi ku Mana, ariko wihute mugenzi, wihute, wihute kuza gukaraba, wihute kuza guhumanurwa ubuhumane bwose. Duhe kaze umwungere wa kabiri yatubwiye ijambo ry'Imana kare, ashike ngaha dusabire amaraso ya Yesu Kristo.
Data wa twese wo mu ijuru, izina ryawe niryubahwe. Turashima Mana kuba turi hano ahantu heza, mu ngoro yawe hariko havugirwa ijambo ry'ubugingo. Nushimwe, nushigwe hejuru. Hezagira abo watumanye amajambo yawe y'ubugingo, aho bakuye uhasubiza ayandi, bashishikare kugaburira ishengero ryawe. Turasengeye n'abo batsinzwe n'ijambo ryawe, baraje imbere yawe Mana kugira ngo bahumanurwe, amaraso yawe abeza bagire bazima. Mu izina ryawe Yesu Kristo mwana w'Imana, ubababarire icyaha cyose bagendeyemwo cyatumye ubushobozi bw'Imana badashobora kubwakira. Yesu, bagirire imbabazi, ubandike mu gitabo cy'ubugingo. Yesu, urakoze kuba hariye, ubejeje, ubashire mu rugo rw'abana b'Imana. Uri Imana idukunda, Imana itubabara, ubahe kuzokumva kambonda k'umumarayika mukuru, kuko banditswe mu gitabo cy'ubugingo, barazwi bose mu maraso yawe Yesu Kristo. Urakoze Mana kubahariye, ni mu izina ryawe Yesu Kristo,